Yaani kama nilivyokuambia, unajua huyu binti tunakaa naye hapa, lakini kitu cha umuhimu nilikuwa naomba mtoto tumnunulie nguo, maana kila siku nguo yake ni hiyo hiyo moja. Unajua sio eh.
Umnunulie nguo kwa hela gani?
Ndio si hivi chenji chetu tulivyokuwa navyo tunamnunulia nguo.
Hey. Eti kwa hivi vichenji tunamnunulia nguo. Hivi sasa hivi unajizima data eh? Huyo mwanamke amekupa kitu gani kwanza mpaka kinakufanya kinakuvuruga hiyo akili yako? Wewe unasema leo hii unasema tumnunulie nguo. Unakumbuka kile kiwanja ambacho tumeweka oda mpaka leo tujaenda kukifuata. Sikuelewi hata kukumbushia masuala ya kiwanja wala masuala ya nini. Lile shamba jingine kule inabidi leo tulichukua tukalima, sasa hivi mvua unaona zinanyesha. Alafu leo hii eti yo tukamnunulia nguo. Hiyo nguo
Yaani nguo shilingi ngapi? Nguo si 10,000, 20,000.
hata kama 10,000 kwani ile shamba shilingi ngapi mbona umeshindwa kulichukua?
Shamba si bei kubwa, tunadunduliza dunduliza kidogo kidogo.
Nakwambiaje mimi bwana sitaki kuniharibia siku sasa hivi asubuhi asubuhi. Naomba upite zako huko uondoke zako kazini. Si umeingiliwa na nini wewe? Hebu unaendaga bwana uko kazini, mimi sitaki makelele saa hizi.
Hiyo lifikirie hilo, yule ni binadamu kama binadamu wengine, tumsaidie.
Bwana nenda, nilifikiria fikiria hilo vipi? Mtizame kwanza. Sijui ukoje. Yaani sasa hivi sijui atakapewa nini mule kichwani kwake. Alafu huyu mdada huyu ndio anatoka kijijini huko, mtu katoka za kijijini kwao kwa bibi yake kampa midawadawa, anakuja huko anakuja kutuharibia waume zetu. Sasa ngoja nitamuonyesha.
Ah, ushaanza.
Mianza nini bana, siku moja moja nichoni nini bana.
Unataka kunifilisi? Ah.
Uko fresh wapi? Mimi napenda nipo nikae popcorn.
Ah. Wewe ndio maana ushasahau kwamba natakiwa tujenge sasa. Eh?
Sawa, swala la kujenga lipo, lakini pia starehe pia ina muda wake na wakati wake.
Ah, starehe tena.
Ndio, siku moja moja sio mbaya.
Wacha wewe, au tayari? Eh? Kama tayari niambie, maana sikuelewi siku hizi.
Hamna bana.
Niambie uchachu uchachu nini, maana naona vitu vya uchachu uchachu muda wote.
Ah, pigie Angel. Vipi? Uko poa? Naona siku hizi unapendeza pendeza yani mwenyewe eh?
Kawaida.
Na, uko vizuri sana. Haya bwana.
Asante.
Twende mtu wangu.
Twende mke wangu. Yaani unarahisisha, tunachukulia vitu poa eh? Hivi unakumbuka nyumbani umeacha mtu? Sijui mwanamke wako, sijui umemuoa bila mwenyewe kujijua, sijui imekuwaje kuwaje.
Yes, ndio tusalimiana jana kusalimiana.
Mnasalimia salamu gani mtu kabisa anakuchekea chekea kama hivyo? Hivi kweli mume wangu? Mume wangu unajua unanikosea.
Jamani, hawa watoto wa mtaani tumewakuza sisi wenyewe, tumewakuza watoto.
Mtoto wa mtaani kitu gani bwana? Mtu kasuka kapendeza kabisa, vile vinywele kabisa vimenyambuka nyambuka. Yaani unanikosea kabisa, mimi siwezi kukubali mtu kasuka kabisa kapendeza sijui nini na nini. Alafu eti hapo unaongea naye kabisa unacheka hivi sasa hivi sijui nini kinacheka cheka hivi kweli?
Hebu acha wivu bwana, hawa watoto wa juzi tu hawa sisi bwana.
Sasa uko nyumbani tunapoenda nataka uchague moja.
Hebu
Yule ulomwacha nyumbani huyo au mimi?
wewe ni mke wangu bwana, tunagombana vipi eh?
Ah, mimi ndio nishakwambia hivyo, sikuelewi kabisa, wewe haiwezekani.
Wewe mke wangu bwana.
Ndio hivyo, mimi uko nyumbani leo tutakuelewana vipi?
Wewe salimia watu tunaongea.
Usisalimie watu wa mtu unasema naye unapita naye kabisa vile hivyo kweli mwanangu.
Dr. Konje. Dr. Konje.
Hayupo.
Naona umetulia hapo mtoto. Umejiachia nini? Umetulia nini? Au si? Hayupo kweli?
Hayupo, katoka.
Kweli? Na mkewe?
Wote hawapo.
Sema nini? Mimi nimekuja hapa kwa kuzuga tu. Kwa kama namtaka Konje. Ila nimekuja kwa sababu yako.
Kwa sababu yangu mimi. Niambie.
Sikia. Sina kupepesa pepesa macho wala sendi hivyo wala sendi hivi. Kiujumla kabisa. Mimi yani wewe nimekuelewa. Una mashaka wewe.
Sasa sawa, umenielewa. Ila mimi hapa hivi ninapokaa kuna matatizo kwa sababu mimi si unajua ni mgeni, sina sehemu ya kukaa, yani sina nguo, yani
Hilo limeisha. Si kuhusu kukaa tu na kuvalishwa mavazi siku na nini? Hilo limeisha. Mimi na mjengo pale. Nimeachiwa na babu yangu na baba yangu Mzee Belenge. Yaani pale utakaa wewe ndio utakuwa mwenye mjengo. Una mashaka wewe? Sijui umenielewa juu ya hilo.
Sawa, unaweza kunihudumia nini? Sasa kama unaweza kunihudumia vipi hizo kamba?
Haya mambo ya kijijini mama. Haya mambo ya kijijini. Tunaamua tu kuigiza igiza kuvaa kama hivi kamba za nini? Yaani kuigiza. Lakini sisi mambo yangu sio kama hayo unavyoona. Alafu mimi ujue nitakuwa sisha. Mimi nitakuwa niishi mjini. Sema nimeishi hapo kwa sababu hicho kibanda cha babangu alikuwa. Wewe usiangalie mavazi mama. Angalia matunzo. Sindikiza hisia mama.
Sasa Angel, sikiliza nikwambie kitu kizuri kabisa. Yaani ndio maana siku ile pale nikakusalimia mbele ya mke wangu. Leo kwa kusalimia mbele ya mke wangu, ili sio kuona mke wangu usiogope.
Huyo mke mwenyewe nimemsalimia ameninunia.
Yaani mke wangu kukununia wala sikupe shida. Mimi mwenyewe mume wake ananinunia, wewe nani asikununie? Wewe yule achana naye. Yaani usio na shaka, mimi ukiwa mke wangu wewe wa pili, kila unachokitaka utakipata.
Kingine nimesikia kama sijui kuna binti, yule binti anaishi kwako.
Ah, yule binti sasa kama wewe kinda yule pale kama mfanyakazi tu. Mtu kama wewe uzuri huu, sisi nikakuchukua nikakuweka pale kwangu ufanye kazi. Yule ni mfanyakazi tu. Sasa sikiliza, ukinikubalia wewe, mimi nakuchukua na kupangia mtaa wa pili hapo. Yaani nakupangishia nyumba nzuri kabisa, nyumba safi. Yaani pale unapoona kwa mke wangu wewe mara mbili yake. Nikubalie bwana.
Ya kweli.
Ya kweli. Sasa ikuthibitishia, chukua hii, sawa? Hii kanunua vitu vidogo vidogo. Sawa. Hii nenda wewe kanunue nani video hizi. Wewe pita huko sasa ili tusionekane, sawa eh? Pita huko. Baadaye mimi nitakuona.
Salama, asante kwa msaada wako.
Ah, hivyo vitu vya kawaida sana. Sasa hivi unakaa wapi?
Sasa hivi nakaa huku hivi kwa Dr. Konje.
Ah, kwa Konje pale. Ah, yaani unakaaje kama pale? Kwa Konje. Ah, sasa sikia. Pale ukishaona msosi waeleweke eleweki, yani unakula chakula kibaya kibaya, fanya kama nilivyokuambia au kama siku hiyo.
Pale vile kwa Makibonge napata chakula.
Wewe nenda tu pale, yule anaitwa mama nani huyu? Ah, Migomba sijui.
Bi Migomba.
Wewe ukishafika tu pale fanya vile. Wewe sema vile vile kama nilivyokuambia.
Anaitwa nani vile Mwarabu?
Mwarabu, Mr. Mwarabu.
Kama nilivyokuambia.
Ndoa hiyo.
Ndio hivyo.
Kwenye ndoa mnakaa. Ukienda kwenye shughuli wage.
Ah, ina shida.
Ukisema uende kwenye Kigoma wage.
Kuhusu hilo? Ndio. Ah, ina shida. Safi yote habari.
Mambo.
Salama salama kabisa. Kama nilivyokuambia ndio hivyo.
Sasa si Mwambe yule ambaye nimemwona mimi simjue Mwambe.
Shoga yangu, huyo mwambe unamsemea wewe. Si ndio kuna kidada hapa kijijini kimekuja.
Amefanya nini?
Ndo alikuwa na huyu na mpaka amegombana na mwanamke wake kisa huyo dada.
Huyu Murati sijui Murati.
Huyo huyo Mula tunamjua wewe. Hey.
Yaani Murati namkubali. Unajua kwa sababu namkubali? Amekuwa tishio katika hichi kijiji. Amekuwa ndo dada mrembo kushinda hata nyinyi wanawake za watu.
Sasa wewe unaongea hivyo, mimi ninapokuambia mpaka dakika hiyo Mulati yupo nyumbani kwangu.
Unasemaje?
Yupo kwangu ninapokuambia mpaka vijana vangu sasa hivi anavaa. Anacheka.
Kweli pele limempata mkunaji. Shoga yangu unapokujua wewe Murati awe kwako, ukakabira kumtikisa.
Yaani ninapokuambia yupo nyumbani kwangu dada.
Sasa Murati anatembea na Mwarabu, anatembea na yule si Kapela, anatembea na Asmani Beyu.
Usiniambie, yaani hao watu wote wanatembea nao?
Wewe sasa mume wako imekuwaje mpaka amkaribisha hapo kwako?
Dada. Wewe acha. Yaani hapa
Yaani mamdogo ulishinda hata kumkatia kijora.
sio kumkatia kijora.
Kuja kuniita mimi tuje tumtaifisha hapo kwako.
Shoga yangu naongea yote tisa. Yaani kumi nikishafika huko nyumbani nitakwenda kulikorogoa.
Au unanitania shoga yangu, ninapokujua wewe tatu katatuka, ninapokuelewa wewe datu.
Yaani kumbe wanaume wote hao wote anatembea nao. Hivi ana kidude gani sasa kuwachanganya watu wote hao?
Hebu kwanza tuache masiala. Hebu kwanza tuache. Hebu mimi najua kama unanitania. Kwa hiyo mume wako yule nani Konje amemchukua yule ila kwanza una moyo shoga yangu.
Mpaka kijola. Dada.
Una moyo.
Moyo nao na hiki Mungu kanipa nashukuru Mungu.
Lakini shoga yangu mimi yako sitaki. Maana wewe unaweza toka nigeuka.
Nikugeuke nini shoga yangu? Hivi kweli mimi uniamini ndugu yangu?
Shoga yangu, yani mimi nina kitu changu kimenikaa hapa ila tu naogopa kukuambia shoga yangu kwa sababu wewe mwenyewe uwezaki kukaa na kitu kooni.
Siwezi kukaa na kitu.
Konje sijui kakufanya kitu gani. Sasa shoga yangu naomba nikwambie.
Ila sawa.
Mimi yule Konje leo kumeshakuta mke wako.
Konje nishakumkuta na yule mwanamke tena sehemu hiyo.
Wewe, yaani kumbe yule Konje.
Tulia. Umeona sasa unapopaniki?
Ngoja. Shogangu mume anauma.
Sikwambii tena. Unakaba, unakaba.
Mume anauma.
Na tena ungekuwa tena nitaka nikupigia hadi simu. Nimewakuta kabisa wanaingia roji.
Loji pale wewe.
Wewe
Wewe nani? Ah, sasa kumbe mwanaume anajizima data. Ngoja mnakwenda huko nyumbani.
Juaga mwenye mimi ndo nishamaliza. Sasa shoga lako shogangu unitaje.
Sikutaji shoga yangu.
Wewe naenda kwenye biashara.
Nimekwambiaje dada, naomba utoke nje.
Dada yangu jamani, samahani, sasa mimi nitaenda wapi?
Hey. Naomba uondoke ndugu yangu.
Jamani, sasa mimi nitaenda wapi?
Hauna pa kwenda? Aliokutoa huko kwenu kuja huku mjini nani?
Mimi sina pa kwenda kweli.
Ha, eti sina pa kwenda kwa kweli. Yaani nyinyi ndio mnatoka kwenu mjini huko kijijini, mnategemea huko mjini kuna maisha. Si wenyewe unakiona kijumba chetu hapa tulipo, tunapauka. Naomba uondoke dadangu.
Samahani jamani, mimi nitaenda wapi?
Hey. Nasemaje dada, nipo chini ya miguu yako mimi mwenyewe. Naomba utoke. Mimi mwenyewe wanangu unavyoniona wanangu hapa sikai nao kwa sababu gani? Nimewapeleka kwa bibi yao. Sina maisha ndugu yangu. Leo hii mume wangu pia anasema nataka kununulia yeye nguo. Aya, wewe kununulia yeye nguo, mimi mambo yangu ataenda.
Mimi sitaki, hata sitaki nguo zake dada yangu jamani, mimi nitaenda wapi?
Toka nje. Toka nje.
Dada yangu mimi nitaenda wapi?
Dada, nasemaje? Anaokupa mboga ndio atakayekupa ugali. Toka.
Wewe ndio unanipa.
Naomba utoke.
Dada jamani, samahani.
Nikusamee kitu gani jamani wewe mbona uelewi?
Sasa mimi nitaenda wapi?